Vipimo vya kutambua siku ya hatari kwa mwanamke kushika mimba, hivi vinaitwa ovulation test strip ama ovulation test kit. Hivi mwanamke anakuwa anapima kila siku kwa kutumia mkojo. Vilivyo ni kama vile vya kupimia mimba, na vyenyewe unapima vile vile kwa kutumia mkojo kila siku. Unachokifanya ni ukimaliza tu kuona period unaanza kupima, unaanza yani maana yake una trace kila siku kila siku kila siku. Ile siku unapima unapata mistari miwili ambayo ni positive, ndio kiashiria kwamba hiyo siku una ovulate. Yani masaa 24 kutokea muda huo umepima, wakati wowote yai litaanguliwa. Kwa maana hiyo, kama utashiriki tendo katika nyakati hiyo, basi utakuwa na hatari zaidi ya kushika ujauzito kirahisi zaidi. Hivyo vitakuwa vimekusaidia kutambua muda gani hasa unatakiwa ushiriki tendo ili ushike mimba.
Akila Pasaka huyu, njoeni watu wote mnywe kipara.
Kwamba hawezi kufika huko atamfukuza
Hawezi kufika na hawezi kufika na hatafika. Tarehe 3 yenyewe na pia ananyolewa. Na kabla tarehe 3 kuna mchezo tunapoteza katikati wa ligi. Hiyo Pasaka anakulaje yule? Hawezi kula Pasaka kocha yule. Ni yani akila Pasaka njoeni akitenda si ndio kitu si nisemeje? Waje mashabiki wote wa Yanga. Sawa. Waje hapo ofisini kwangu. Wanawake wote mimi nitawapaka rangi bure. Wote.
kama atakula Pasaka.
Yaani kocha wa Simba kila Pasaka. Wanawake wote wa Yanga waje hapo ofisini na wapaka rangi bure. Ofisi yetu kama iko Mwenge.
Au waje wachome moto.
Si mwadhuri eh? Na kama wakiogopa, wakisema muongo, basi waje na petroli hii ofisi yangu ambayo iko hapa hapa Mwenge, waje waichome moto.
Malaika, unaahidi vitu vizito sana hivi.
Nasema natoa ofa kwa wanawake wote wa Yanga. Kocha wa Simba tukila naye Pasaka, wanawake wote waje ofisi yetu hapa ya Yanga, ofisi yetu na wapaka rangi bure wanawake wote. Lakini wanaume wote wao wakati na wapaka rangi wanawake, nikimaliza kupaka rangi wanawake, wanaume wachukue petroli wachome moto ofisi yangu yote iteketee.
Malaika, ahadi nzito sana hiyo.
Najiamini na mimi malaika nina kibali cha Mungu, naiona Simba, namuona yule kocha wapi anakoelekea. Nafikiri anatosha.
Okay, mwisho kumalizia kabisa sasa, unawaambia nini mashabiki wa Simba na viongozi wa Simba kutokana na mwenendo wa klabu yenu kwa sasa ambao unamalizia mwishoni?
Sina cha kuwaambia viongozi wa Simba, nina cha kuwaambia mashabiki wa Simba.
Ha? Okay.
Tunapaswa tuungane, tuandamane kwa lengo hili ni moja, kwa ajili ya kuinasua Simba Sports Club. Tuandamane kwa ajili ya kugomea mchezo unaokuja wa ligi. Mashabiki wote, matawi yote, Dar es Salaam, Mbeya, nchi mzima, tugome, tusikate tiketi wakati wao viongozi na familia zao, lakini pia tusiende uwanjani, waende wao na familia yao. Hiyo ndio njia pekee, na hiyo nipo cha kuambia mashabiki wa Simba. Sina cha kuambia mimi viongozi wa Simba.
Kwa wale mashabiki ambao unafikiri wanaweza kuwa ni wasaliti ambao hatakusikiliza wewe, wao wataenda uwanjani, unawaambia nini na wao?
Mashabiki watakaenda pasipo kunisikiliza mimi, maana yake hao mashabiki watakuwa ndio wameungana katika msafara mmoja wa kuiangamiza au kuihujumu klabu ya Simba. Na Mungu awalaani wote watakaenda huko katika mchezo.
Okay, asante sana bana.
Asante.
Kuzungumza sasa kwa kumalizia kuhusiana na mwenendo wa klabu, mwenyekiti Mangungu na vitu vingine, kwa mwisho kabisa kumalizia, una nini la kusema labda?
Cha kwanza nilikuwa napenda nishauri na klabu yangu ya Simba Sport Club tuweze kuwa na katiba nzuri ambayo itaweza kuifavor Simba tunapokuwa tumechagua viongozi. Tutengeneze katiba ambayo kama kiongozi hatoenenda katika njia ambazo za Simba, njia za mnyama, tutengeneze katiba ambayo itamuondoa kiongozi. Na cha pili ambacho nilikuwa napenda kushauri labda uongozi wa Simba na mashabiki wa Simba, tutulie katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakiendea, kwa sababu sasa hivi mashabiki wa Simba wana hasira. Naomba mashabiki wa Simba watulie, tutafute njia sahihi ya kuweza kuikomboa Simba yetu, sio kama njia ambayo mimi nilitaka kuitumia jana ya kumpiga Mangungu. Ile ilikuwa ni hasira. Na kingine cha pili, naomba Mangungu anisamee, zilikuwa ni hasira, ajirekebishe au atoke kabisa.
Na uongozi wa Simba unisamee, na wanachama wa Simba Sport Club na mashabiki wanisamee sana kwa kitendo ambacho nilifanya jana cha kumpiga Mangungu. Naomba mnisamee sana, hiki hakitojirudia tena. Lakini kadiri ya mambo yanayoendelea, mashabiki wengi wa Simba wana hasira, lakini nataka tu niwaombe kwamba mashabiki wa Simba punguzeni hasira, tutafuteni njia nzuri ya kuweza kuiokoa Simba. Na njia ya kuiokoa Simba ni kuweza kususia mechi za Simba au maandamano ili kuweza kuiokoa Simba. Simba hii tukiendelea hivi itakuwa ni paka, na haitakuwa paka tu, itakuwa ni panya. Tutapigwa sana, tutaendelea kugongwa sana na timu za bei ya jioni na timu ambazo hazieleweki. Simba itakuwa ni baskeli ya kujifunzia bila kuchukua hatua. Asanteni sana kwa Tanzania na mashabiki wa Simba.
Okay, asante sana. Kuzungumza sasa kwa kumalizia kuhusiana na mwenendo wa klabu, mwenyekiti Mangungu na vitu vingine, kwa mwisho kabisa kumalizia, una nini la kusema labda?
Cha kwanza nilikuwa napenda nishauri na klabu yangu ya Simba Sport Club tuweze kuwa na katiba nzuri ambayo itaweza kuifavor Simba tunapokuwa tumechagua viongozi. Tutengeneze katiba ambayo kama kiongozi hatoenenda katika njia ambazo za Simba, njia za mnyama, tutengeneze katiba ambayo itamuondoa kiongozi. Na cha pili ambacho nilikuwa napenda kushauri labda uongozi wa Simba na mashabiki wa Simba, tutulie katika kipindi hiki kigumu ambacho tunakiendea, kwa sababu sasa hivi mashabiki wa Simba wana hasira. Naomba mashabiki wa Simba watulie, tutafute njia sahihi ya kuweza kuikomboa Simba yetu, sio kama njia ambayo mimi nilitaka kuitumia jana ya kumpiga Mangungu. Ile ilikuwa ni hasira. Na kingine cha pili, naomba Mangungu anisamee, zilikuwa ni hasira, ajirekebishe au atoke kabisa. Na uongozi wa Simba unisamee, na wanachama wa Simba Sport Club na mashabiki wanisamee sana kwa kitendo ambacho nilifanya jana cha kumpiga Mangungu. Naomba mnisamee sana, hiki hakitojirudia tena. Lakini kadiri ya mambo yanayoendelea, mashabiki wengi wa Simba wana hasira, lakini nataka tu niwaombe kwamba mashabiki wa Simba punguzeni hasira, tutafuteni njia nzuri ya kuweza kuiokoa Simba. Na njia ya kuiokoa Simba ni kuweza kususia mechi za Simba au maandamano ili kuweza kuiokoa Simba. Simba hii tukiendelea hivi itakuwa ni paka, na haitakuwa paka tu, itakuwa ni panya. Tutapigwa sana, tutaendelea kugongwa sana na timu za bei ya jioni na timu ambazo hazieleweki. Simba itakuwa ni baskeli ya kujifunzia bila kuchukua hatua. Asanteni sana kwa Tanzania na mashabiki wa Simba.
Okay, asante sana.
Vipimo vya kutambua siku ya hatari kwa mwanamke kushika mimba, hivi vinaitwa ovulation test strip ama ovulation test kit. Hivi mwanamke anakuwa anapima kila siku kwa kutumia mkojo. Vilivyo ni kama vile vya kupimia mimba, na vyenyewe unapima vile vile kwa kutumia mkojo kila siku. Unachokifanya ni ukimaliza tu kuona period unaanza kupima, unaanza yani maana yake una trace kila siku kila siku kila siku. Ile siku unapima unapata mistari miwili ambayo ni positive, ndio kiashiria kwamba hiyo siku una ovulate. Yani masaa 24 kutokea muda huo umepima, wakati wowote yai litaanguliwa. Kwa maana hiyo, kama utashiriki tendo katika nyakati hiyo, basi utakuwa na hatari zaidi ya kushika ujauzito kirahisi zaidi. Hivyo vitakuwa vimekusaidia kutambua muda gani hasa unatakiwa ushiriki tendo ili ushike mimba.